Hapa Mwaura alikuwa ametuambia kwamba nilikuwa nataka kujua kuna kitu kimoja watu wanasema usiwahi kufikiria watu wanakufikiria namna gani. Uwe na msimamo wako katika maisha na utaendelea. Mtu akiwa na mfadhaiko anaweza kuwa na hali kama hiyo na akasonga mbele.
Ndio laweza kuwa pale hili jambo la kujifikiria, lakini tukiangalia katika ile hali ya kuzaa, kuwa na kuwa nitakuwa mama, nimekuwa katika competencies katika nimekuwa
Umekuwa na maisha yako mazuri bila changamoto.
changamoto na nimepata zile competencies na nimekuwa na nimepata na naweza kuwa mzazi. Hilo ni jambo la maana sana because si kwamba niko na miaka 30 naweza kuwa mzazi, la, nimejitikia mimi, nimeitikia kwamba ndakuwa mzazi ama ni jambo ambalo nilipatana nalo na nina shida nalo kwamba mtoto yuko tumboni mwangu na lazima azaliwe. Nimelitikia ama sijalitikia, nitakuwa mzazi. Nitakuwa mzazi anakaa namna gani?
Sasa dalili kuu za mtu ambaye amekumbwa na mfadhaiko baada ya kujifungua ni zipi? Upande wake Celestine anatuambia yeye alikuwa anafanya mambo ambayo baadaye alikuja akajua kwamba si ya kawaida. Je, mtu mwingine atakuwa anapata dalili gani? Pengine yule ambaye yuko pale nyumbani aweze kujua kwamba huyu ana tatizo ambalo ni mfadhaiko.
Kuna kule kuogopa. Unaogopa sana sana na kule kujiuliza kwamba nalifanya jambo ambalo linafaa. Hilo ni moja. La pili, ile hali ya kukula chakula chako because umejifungua, kuna kule kujifungua na kuna kule kujikimu wewe kama mama. Unajikimu kwa njia ambayo inafaa, malisho yako, wale wako wamekuzunguka wanakuona vipi, wanaona mtoto wako vipi. Kuna kule kuitikiwa. Then kuna kule kujiona kwamba hiyo mimba ikiingia na vile nimezaa ni kwa njia ambayo ina jamii inaitikia. Jamii inaitikia in that ni katika ndoa, si katika ndoa.
Sasa mimi nataka, mimi kama Mwanahamisi nimetoka kujifungua, nishajifungua.
Yes. Yes, yes.
Manake maradhi haya tunaambiwa sana sana yanampata mtu akiwa amejifungua. Anaweza kupata akiwa na mimba, wakati ule pengine anafikiria kwamba huu mtoto nikimzaa watu watamchukulia namna gani, lakini umeshajifungua ndio unakuja kupata dalili gani ambazo mtu aziangalia ajue huyu mtu wangu pengine ni mume aweze kuangalia mke wangu amepatwa na mfadhaiko baada ya kujifungua.
Kukaa peke yako tena.
Mbali na kutokula vizuri, pengine ya kuwa na uoga, kipi chengine mtu aweze kuangalia?
Kukaa peke yako.
Kujitenga.
Wataka tu kujitenga, kukaa pale, hakuna ambayo unafanya, ni kukaa tu, kushtuka, kujitenga na ule mtoto, unatuondolea ule mtoto. Sisi kama jamii, kama mimi kama bwanako ama wale ambao unakaa nao, unaona tu unajitenga, unajitenga, unajitenga. Hayo ni mambo ambayo tunafaa tuiangalie katika wale ambao tunawapenda wamejifungua.
Celestine, ilikuchukua muda gani baada ya kujua kwamba umekumbwa na mfadhaiko hadi kupata suluhu ya kuweza kujitoa katika hali hiyo?
Nikisema ukweli, mimi hadi sasa hivi bado nakumbwa na mfadhaiko. Si ati ni hali ambayo utaamka leo useme nimemwona daktari, nimesaidiwa, imeisha. Kuna kitu ambacho kinaitwa triggers. Kama mimi wakati maisha yalipokuwa magumu nikashindwa kabisa, nilikuja kuelewa baadaye kwa kuwa mimi ni mtoto, tuko watoto wawili, mimi ndio wa mwisho na mimi ndio msichana peke yangu. Hiyo katika mimi kupata ujauzito, familia yangu sana sana wazazi walikasirika.
Una miaka mingapi?
25 size.
25.
So katika hiyo hali ya kukasirika, kwa kuwa nilipata mtoto nje ya ndoa, waliamua kujitenga kivyao kwa njia zao. Wakati nilipopata ujauzito pia ilikutana na wakati nilikuwa pia nimetoka kazi. So nilikuwa sort of partially nawategemea. Kuna zile vitu nilikuwa naweza jisaidia, kuna zile walikuwa wanaweza nisaidia. So ilifika wakati ambapo nilishindwa katika, hata baada ya kujua niko na hiyo hali, wakati nilikuwa bado nasaidiwa, ilifika mahali nikaona nimeshindwa, nikajaribu hadi kujitoa uhai.
Pole.
Lakini musema ni mkono wa Mungu uliniokoa, kwa sababu baada ya kuchukua sumu nikasikia nikaa ambaye niko na kiu. Nikajipata nimeenda kwa fridge nikachukua Maziwa paketi mzima nikakunywa, nikaona bado kiu hakiishi, nikakunywa maji. Na hapo ndio nilifika nikasema, nikiendelea hivi mwishowe, juu naishi mimi na mtoto wangu, nikiendelea hivi mwishowe nitajiua na labda nitaua huyu mtoto.
Sasa akili ikakujia kwamba uko na mtu anakutegemea.
Nikarudi niko basi.
Mtoto wako ni wa kike ama wa kiume?
Ni wa kiume.
Kwa hivi sasa ana umri gani?
Mwaka mmoja, amefika mwaka mmoja mwezi uliopita ukiisha.
Sasa hivi sasa unapofika nyumbani ukimwangalia ule mtoto na ukikumbuka yale ambayo ulikuwa unafanya baadaye, ni kitu gani ambacho kinakujia ndani ya fikra zako?
I feel a lot of remorse. Wakati mwingine mu hufika kama sasa hivi siwezi danganya, niliacha kumpiga saa zote.
Ulikuwa unampiga kwa nini?
Sahi akilia sana, wajaribu mtoto akiwa na colic wajaribu kumnyonyesha hanyonyi, wajaribu hapo yeye alifika, alafu kuzidishia kwa kuwa alizaliwa prematurely, hadi saa hizi ana condition inaitwa pyloric stenosis.
Hapo ni mtoto ana miezi 6.
Kwa small intestine zake mahali zina join stomach ziko na zimethicken ndani, so akikula chakula mostly anakitapika. Sasa pia kulisha hadi saa hizi yuko mwaka moja, lakini twakunywa formula. So hiyo hali ya ukijaribu tuseme akiwa na colic ilikuwa worse, kwa sababu akiwa na colic kualisha pia ni shida, na wako na anxiety na restlessness, kitu ambacho mimi pia nilikuwa nacho. So nilikuwa naona ni kama mtoto ananifrustrate zaidi anavyokuwa anavyofaa kuwa. So alikuwa akilia, anajaribu kumnyonyesha hataki, kulala pia mmeshinda usiku mzima, siku ya kwanza, ya pili, siku mbili hamjalala nyinyi nyote. Hiyo frustration ilikuwa ndio inanivuta, inanifanya nafika wakati mwingine nimemchapa.
Nakuelewa.
Hata sasa hivi wakati mwingine utapata akinisumbua kula, kama siko pia in the right place, naweza jipata nimemchapa kofi.
Na hakuna yeyote hadi sasa wa familia yako ambaye unaweza kwenda kwake ukaenda ukamweleza matatizo ambayo uko nayo akakuelewa,
Kuelewa, nitasema wanajua.
akakusaidia?
Kusaidika saizi, I have a psychologist mwenye naona, na at the same time niko na postpartum depression counselor ambao nawaona.
Nasema jamaa nyumbani, ndugu, cousins, kina nani?
Nyumbani kujua condition niko nayo wanajua, lakini hapo kwa kusaidia ndio shida inaingia.
Mwaura, kuna mahali nilisoma nikasikia kwamba ati wanaume pia nao wanaweza kupatwa na hii postpartum depression, ni kweli?
Kweli kweli, sababu mama amejifungua, wampenda, amekuwa kwa maisha yako kwa muda mrefu. Yale ambayo amepitia inaweza mara kwa mara ina affect ule mwanaume, sababu utaona maybe bibi amejitenga, anataka kukaa peke yake. Amepitia yale na kuna kule kujiuliza kwamba lilikuwa ni jambo linakaa namna gani kwamba nimezaa. Kuna kule kugeuka, nimegeuka kama mwanamke. So mwanaume wengi juu ya kukosa kujua namna ya kukaa na mama, unaona mwanaume anajitenga because sijui because mama akipitia haya na sina ule ufahamu ya yale ambayo anapitia, kuna kule kujitenga, sababu nikiongea maybe naongeleshwa vibaya, nikitaka kujua kwa nini haya yanafanyika na naona kwamba mi ni mwanaume lakini sina kule kuelewa kwamba mama amepitia mambo ambayo ni magumu, kujifungua na kukaa na ule mtoto, kumnyonyesha. Hata kumnyonyesha lazima mama pengine aonyeshwe vile atamnyonyesha na kukaa na yeye pale. So wanaume pia wanakuaga na kupitia yao ambayo ni different kuliko ya mwanamke, lakini sana sana kama mwanamke ameweza kuhibiti huu mfadhaiko, mwanaume haimfikiagi, hata pengine hajui kwamba haya mambo yanafanyika.